Malengo yake na katika hikima zake, lengo la kwanza ni at-tawsi'atu ala almuhtajin, ni kuwakunjulia wale wenye kuhitaji. Kuwakunjulia maana yake kuwafanyia wasaa, kuwazidishia, kuwapa cha kukitumia wale watu ambao kwamba pengine walikuwa wakose cha kukitumia kwa upande wa chakula katika ile siku ambayo kwamba ni siku ya Idi. At-tawsi'atu ala almuhtajin wa saddu hajatihim, na kuzuia zile haja zao na uhitaji wao. Wa jabru naqs, na kuunga ule upungufu, au al-khata, ama kuunga makosa, alladhi yakunu kad wakaa fihi al-insanu khilala sawmi, makosa ambayo pengine huenda ameyatenda mwanadamu muumini mwenye kufunga wakati wa kufunga kwake. Hili ni lengo la pili ambalo ni muhimu sana, kwamba zakatul fitri unayoitoa pamoja na kwamba itakuwa ni chakula cha maskini, pamoja na kwamba itawasaidia wale wasiojiweza kuweza kupata kujikimu katika ile siku ya Idi, lakini zakatul fitri itakuwa ina kazi ya jabru naqsi, kuunga upungufu wa saumu yako wewe mwenyewe, au al-khata, au kuunga al-khata, makosa. Pengine kuna mambo umeyafanya wewe mwenyewe ima kwa kujua ama kwa kutokujua. Alladhi yakunu kad wakaa fihi al-insanu, makosa ambayo huenda akawa ameyatenda, ameingia katika makosa hayo mwanadamu, khilala saumihi, katikati ya saumu yake. Tunafunga mwezi wa Ramadhani, kama tunavyofahamu sisi ni wanadamu. Waswahili wasema macho hayana pazia, ulimi hauna mfupa. Sawa, umefunga mara umeangalia haramu, umefunga mara umetamka matamko ambayo kwamba si sawa, mara umefanya matendo ambayo kwamba ni ya upuuzi. Kama tunavyofahamu sisi ni watu wa mipira, pengine uko mpirani matusi chungu nzima mtu amekutoka, na huku umefunga, na mtu akifunga hataki kusema maneno machafu na maneno ya ovyo. Zakatul fitri itakuja kukuokoa wewe na kukutakasia saumu yako. Faqad akhraja Abu Daud fi sunanihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma annahu qala, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, Ibn Abbas amesema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Abbas anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri, hii zakatul fitri tuhratan lisaim, kwa ajili ya kumsafisha mwenye kufunga, minallaghawi warafathi, kutokana na matendo ya kipuuzi na maneno ya kipuuzi, na kutokana na matendo machafu na maneno machafu. Wa tuhmatan lilmasakin, na amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu hii zakatul fitri kwa ajili ya chakula cha maskini, kwa ajili ya chakula cha maskini, kwamba wewe utakapotoa zakatul fitri, maskini naye ataweza kujihisi kwamba yuko katika sikukuu. Kwa hiyo itakuwa ni chakula kwake. Wewe umempa furaha, wewe umemuingiza katika Idi, katika sikukuu. Ni muhimu sana. Na hadithi hii inakamilika, man addaha qabla salah, mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya swala, yani kabla ya swala ya Eid al-Fitri, fahiya zakatun maqbula, itakuwa ni zaka yenye kukubaliwa. Wa man addaha ba'da sala, na mwenye kuitoa hii zakatul fitri baada ya swala ya Eid al-Fitri, fahiya sadaqatun min as-sadaqat, basi itakuwa ni sadaqa katika sadaqat, kwa maana ya kwamba bado ni zakatul fitri vile vile kama tutakavyokuja kuelezwa, ila mtu atakuwa amekosa zile fadhila za kuitoa katika wakati bora, lakini lazima mtu aitoe ile zakatul fitri. Kwa hiyo Sheikh anatufafanulia hii hadithi, anatuambia faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam sadaqatul fitri, hii zakatul fitri, min ajli an takuna tathiran lisaimi, kwa ajili ipate kuwa ni kitu cha kumtoharisha mwenye kufunga, pengine min alkalami alladhi la faidata fihi, kutokana na maneno ambayo hamna faida yote ndani yake aliyoyasema wakati yuko katika saumu. Wa min as-suluki alladhi la yaliqu bilmuslimi alhaq, na kutokana na nyenendo, tabia ama matendo ambayo kwamba hayafanani na Muislamu wa kweli. Lakini walitakuna taaman lilmasakin, na ili ipate kuwa hii zakatul fitri ni chakula Maskini. Kipengele kingine ni wakina nani wanaowajibikiwa na kutoa zakatul fitri na ni wakina nani wanaotolewa zakatul fitri? Wakina nani wanaowajibikiwa na kutoa zakatul fitri? Anasema Shekhi hapa, tajibu zakatul fitri, inapasa zakatul fitri kuitoa ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu, qadirin ala ikhrajiha, mwenye kuweza juu ya kuitoa zakatul fitri, hatta walau kana la yamliku nisaba zaka, hata walau kana la yamliku nisaba zaka, hata akiwa huyo Muislamu hamiliki kiwango kile cha kutoa zakatul mali, hamiliki kiwango cha kutoa zakatul mali. Tumetaja hapa kwamba kuna mafungu mawili ya zaka, kuna zakatul mali na kuna hii zakatul fitr tunayoizungumza. Zakatul mali hii ina viwango. Kwa mfano, labda mali yako uliyokuwa nayo wewe ni mifugo. Je, ukimiliki mbuzi hata watano watakiwa utoe zakatul mali? Jawabu hapana. Kama ni mbuzi, mpaka mbuzi wako wafikie 40. Kwa hiyo ile 40 ndio inaitwa kiwango cha kuwajibikiwa na kutoa zaka. Sawa? Labda mifugo yako ni ng'ombe, ukiwa tena ng'ombe 7 yatakiwa utoe zaka? Jawabu ni la, mpaka wale ng'ombe wako wafikie 30. Kwa hiyo wale ng'ombe 30 ndio kiwango cha kuwajibikiwa kutoa zaka ile ya mali. Sasa huko katika zakatul fitri anasema shekhe, anawajibikiwa Muislamu na kutoa zakatul fitri hata kama akiwa hamiliki kiwango cha zaka ile ya mali. Sawa? Bali ni nani? Nani? Wa innama yamliku ma yazidu an quti. Hakasi vingine Muislamu huyu anayewajibikiwa na kutoa zakatul fitri awe na sifa ya kumiliki kinachozidi chakula chake, waquti usratihi, na chakula cha familia yake, fi yaumi al-Eid, katika ile siku ya Eid. Amiliki ziada ya chakula cha kujikimu yeye mwenyewe na ile familia yake ambayo inamtegemea yeye, kwamba amepata chakula cha kuweza kukila katika ule usiku ambao mwezi umetangazwa kwamba umeandama, kwamba labda itakuwa kama sikosei ni Ijumaa, labda kwamba usiku tunataraji tutatangazwa mwezi au ni Alhamisi. Haya, ule usiku ule ambao mwezi umetangazwa kwamba umeandama, wewe una chakula wewe na watoto wako. Halafu pia ukapiga hesabu zako kwamba na kesho asubuhi wanangu watakunywa chai hii na chakula cha mchana hiki, kiasi kile cha kujikimu, kiasi kile cha kujikimu, sio kupiga chai ya wanao, chai ile ya draft wanasema watoto wa mjini kwamba wanangu lazima wapate chai, kuku pale, bata huku, ng'ombe anachungulia, mbuzi yuko karibu anabweka, yani chai na viamba jengo chungu nzima, kwamba mpaka ukamilishe hivyo. Ipatikane chai ambayo watu wanakunywa adatani, wakinywa chai hiyo imekuwa imetosheleza, na chakula kwamba wakipata chakula hicho wameshiba. Kitakachozidi pale basi kitakupa sifa ya wewe kuwa ni mwenye kuwajibikiwa na kutoa zakatul fitr. Sawa, wewe tayari ni tajiri wa kutoa zakatul fitr. Basi hata kama uwezo huo uliokuwa nao wa hicho chakula cha usiku na huo mchana umepewa na watu, kwamba wewe ndo labda ndo huyo mhitaji, ndo huyo maskini uliopewa hizo zakatul fitr, akakupa zakatul fitri huyu, akakupa yule, akakupa yule, mpaka ukapata chakula cha kuweza kujikimu wewe, sawa, ule usiku na mchana wa kesho. Kwa hiyo kilichozidi wewe unawajibikiwa na kutoa zakatul fitri, tena unawajibikiwa wewe, na kama una ziada nyingine inatakiwa umtolee na mkeo, kama tutakavyopewa hapa utaratibu, sawa. Wayukhrijuha almuslimu, na ataitoa hiyo zakatul fitri muislamu, an nafsihi, kuitolea nafsi yake, Wa anil ashkhasi alladhina, na kuwatolea watu ambao talzamuhu nafaqatuhum, kinamlazimu yeye chakula chao. Wewe ndo unawajibikiwa na kulazimikiwa na kuwalisha, kama wakina nani? Ka auladi, kama watoto wake, wakawalidaihi, na kama wazazi wake, watoto wake ambao yeye ndo anawalisha na hawawezi kujikimu wao wenyewe, hawafanyi kazi, hawana vipato. Sawa? Wazazi wako wale ambao kwamba wanakutegemea wewe, wanakuangalia wewe, labda wao wenyewe wamestaafu sasa, hawana kazi yoyote, wamekaa nyumbani wanasubiri nusura yako, na wewe unawajibikiwa na kuwalea na kuwalisha wale wazazi wako. Kwa hiyo hao utawatolea. Wakazaujati, na kama mke wake mtu, wakaghairihim, na wasiokuwa hao, mimman hum fi kafalatihi, katika watu waliokuwa chini ya ulezi wake, wayatawalla al-infaqa alaihim, na yeye ndiye anayetawalia kuwalisha wao. Basi kama ni wafanyakazi, kama ni marafiki, kama ni mtu amekuja kukutembelea yuko pale akawa wewe ndio unamlisha, yeyote ambaye wewe ndio unatawalia kumlisha pale, basi waweza kumtolea hiyo zakatul fitri wakati wa wewe kuwa na uwezo wa kutoa hiyo zakatul fitri. Na wakati gani wa kutoa zakatul fitri? Na je, ukikosa ama ukichelewa kuitoa zakatul fitri kabla ya Eidul Fitri, inakuwa ndio basi imeshapotea, imeshakosa nafasi, hauruhusiwi kutoa tena? Kwa hiyo ni maswali mawili yanajibiwa kwa pamoja. Swali la kwanza ni mataa yakunu ikhraju sadaqatil fitri, wakati gani ni wakati wa kutoa zakatul fitri? Swali la pili ni wahal tasqutu bitaakhiri, je, zakatul fitri inapomoka kwa sababu ya kuchelewesha kuitoa? Kwa maana ya kwamba wewe umekwenda katika musalla al-Idi ukawakuta watu wanaondoka, Idi ishaswaliwa na zakatul fitri yako unayo, kwa hiyo hauwajibikiwi tena. Maswali mawili haya yanajibiwa kama ifuatavyo. Tunaambiwa afdal waqtin liikhraji sadaqatil fitri, wakati bora zaidi wa kutoa zakatul fitri huwa lailatu Eid al-Fitri, ni ule usiku wa Eid al-Fitri, ni ule usiku ulioandama mwezi. Pale mwezi umeandama pale, na mufti akathibitisha mwezi umeandama, pale ni wakati bora wa kutoa zakatul fitri. Batoka na zakatul fitri yako, mtafute mwenye sifa, mkabidhi, kama ni ya kwako na ya mke wako na ya mtoto wako na ya wategemezi wako wote, unawakabidhi wale wanaostahiki. Sawa? Na anasema shekhe, wayajibu an yakuna ikhrajuha qabla salati Eid al-Fitr, kuna pasa kuwa kutolewa kwake zakatul fitri ni kabla ya sala ya Eid al-Fitr. Tolewe. Huo ni wakati wa ujubu. Sasa wakati bora ni ule wakati wa usiku baada ya mwezi kuandama, si ndio? Lakini wakati wa kupasa kuitoa, ujitahidi uitoe kabla Idi haijaswaliwa. Bimaana sasa umeamka asubuhi, sasa unaweza ukaenda mahala popote, sawa, kumtafuta anayestahiki ukampa, halafu ndo uende zako kwenda kuswali salatu Idi al-Fitr. Sawa, huu ni wakati wujub. Lakini anasema Sheikh, wala taskutu sadaqatul fitri bitaakhiri, haipomoki zakatul fitri kwa sababu ya wewe kuchelewesha kuitoa. Haipomoki manake husamehewi kuitoa, hauondokewi na wajibu wa kuitoa kwa sababu eti watu wameshaswali Idi. Hapa ni mahala yatakiwa tupaelewe sana. Wako watu wanapotosha vitabu vya sheria vinasema vingine, wao wanawaelewesha watu vitu vingine kwa uelewa wao waliokuwa nao. Hapa ni mahali hatari. Nimesema hii ni nguzo, lazima nguzo hii itimizwe katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa, haipomoki zakatul fitri kwa sababu ya wewe kuichelewesha. Na sababu za kuchelewesha ziko nyingi, ziko sababu dharuri, kuna sababu nyingine ni za kidharura. Kuna mtu atoka safari hiyo mwezi 29, yeye ndo yuko kwenye ndege, kwenye boti, kwenye basi, kwenye lori, Anatoka zake Kongo, anatoka zake nchi za nje, anarudi hapa nchini aje aswali Idi, aoge Idi na jamaa zake na ndugu zake. Anaingia hapa saa 4 asubuhi ama saa 5 asubuhi. Mwezi uliandama usiku, yuko kwenye ndege ama yuko kwenye boti ama yuko kwenye lori, anatembea na gari, na Idi imeswaliwa, yeye bado yuko safarini. Sawa, ameshuka airport ni saa 4 asubuhi. Wewe unamwambia kwamba do mchezo umekwisha, wewe zakatul fitri huruhusiwi tena kutoa. Haruhusiwi kutoa vipi wakati huu ni wajibu? Na yeye anasema mimi uwezo ninao. Anawajibikiwa, anatakiwa atoe, aanze kutoa zakatul fitri haraka, kwa sababu hilo jambo la faradhi. Atafute utaratibu wa kuswali salatul Idi, kwa maana achukue udhu, aswali swala ya Idi akiwa yeye mwenyewe nyumbani, sawa. Halafu achanganyikane na watu, na Idi hajachelewa, ameiwahi muda wa kuwa halijapinduka jua, sawa. Kama tunataja muda wa saa 4, muda wa kuwa jua halijafanya nini, halijapinduka, anatawadha, anatoa zakatul fitri, ndio hii ni faradhi. Halafu anatafuta sasa namna gani ataswali salatul Idi, kwa maana ya kujitayarisha, anaswali. Na Idi uweze kuswali wewe mwenyewe peke yako na familia yako, kama tutakavyoeleza tukiwa tumelikamilisha hili darsa la zakatul fitri. Sawa. Anasema wala taskutu sadaqatul fitri bitakhiri, haipomoki zakatul fitri kwa kuichelewesha, bal tasiru dainan, bali inageuka zakatul fitri kuwa ni deni, fi dhimmati man hiya wajibatun alayhi, fi dhimmati man hiya wajibatun alayhi, katika dhima ya yule ambaye zakatul fitri imepasa juu yake. Kwa hiyo zakatul fitri kumbe yageuka kuwa ni deni, wewe ambaye kwamba hujatoa hata ya mwaka jana, hivi sasa kama hujatoa yatakiwa uitoe, ni deni wadaiwa. Kama vile swala ukidaiwa uilipe wakati wote ile swala. Kama hii funga ya Ramadhani ukiwa umeiwacha wadaiwa, si ndio? Uilipe hii funga, kama ni Shaabani, kama ni mfungo mosi, kama ni ulipe. Ndio hii zakatul fitri yatakiwa uilipe zakatul fitri, ni nguzo. Sio kwamba watu wameshaswali Idi, wewe uchukua mchele wako urudisha ndani, do Idi ishaswaliwa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, basi bana chukueni mchele kuleni bana. Wadaiwa shekhi, huja escape, wadaiwa, iko katika dhima yako. Kwa hiyo waweza kuitoa zakatul fitri Idi pili, Idi tatu, mfungo pili, mfungo tatu, muda wowote ile ambayo imepita, ambayo kwamba wewe ulikuwa haukupata nafasi ya kuitoa, lakini ulikuwa una uwezo wa kuitoa. Haukupata nafasi ya kuitoa, lakini ulikuwa una nini? Una uwezo wa kuitoa. Sawa? Yaani una uwezo wakati ule, lakini sasa utatoa saa ngapi? Pengine ndo fanya kazi wa serikali au ndo sijui uko mahala uko kizuizini. Sasa hapa nitampa nani? Mtu wa kumpa humuoni. Kwa hiyo wasubiri mpaka utakapokutana na yule mwenye kustahiki ili umpatie. Kwa ukikutana naye utampatia na utakuwa wewe umetakata na huo wajibu. Sheikh hapa anasema wa alaihi, na kuna pasa juu yake Muislamu aliyekuwa na uwezo wa kuitoa zakatul fitri lakini hakupata nafasi ya kuitoa, kuna pasa juu yake an yuaddiaha, kuitoa zakatul fitri walau fi akhiri umrihi, japo mwisho wa umri wake. Sio mfungo mosi, mwisho wa umri. Kwamba kuna mwaka fulani mimi nilikuwa na uwezo wa kutoa zakatul fitri, nakumbuka mwaka ule mimi sikutoa, nilikuwa sijaelewa. Mwaka ule nilikuwa nimeshaanza kazi, nishakuwa mwajiriwa, napokea mshahara kila mwezi na nina chakula nyumbani kwangu cha watu kujikimu cha mwezi. Kuna watu wanaweka stock majumbani mwao, si ndio? Mtu anawekea watoto wake chakula mwezi mzima cha kuweza kujikimu. Basi ima ni bajeti ya fedha au ni chakula kabisa kimeshanunuliwa kimekaa, kwamba watoto wao wanakula tu pale nyumbani. Wewe una uwezo wa kutoa zakatul fitri. Sasa ukafikiri, ukadownload, ukatafuta, ukaona ule mwaka ule mimi sikutoa na nilikuwa nimeshaajiriwa na nilikuwa nimeshaanza utaratibu wa kustock chakula nyumbani. Sikutoa mimi mwaka ule zakatul fitri, na sikumtolea mke wangu wala mwanangu wala yule ambaye alikuwa anakuishi. Toa shekhe, wadaiwa, utakwenda kuadhibiwa bure siku ya Kiyama. Wa taakhiruha, na kuichelewesha zakatul fitri, An salati al-Idi, nje ya swala ya Idi, duna dharura, basi na dharura yoyote, la yasih, jambo hilo halisihi. Kama hauna dharura yoyote kuichelewesha zakatul fitri mpaka swala ya Idi fitri ikaswaliwa, hilo jambo halisihi, bali wa muharramun shar'an, bali hilo limeharamishwa kisheria. Lianna hadha taakhira, kwa sababu kuchelewesha huku kwa maksudi, yuaddi ila dhayai almaqsudi min ikhrajiha, kunapelekea kwenye kupoteza yale makusudio ya kuitoa zakatul fitri. Makusudio ni kuondoa shida kwa mafukara siku ya Idi. Wewe umeibana, umekaa nayo siku ile hukuitawanya, wale waliokusudiwa wasihangaike, wakaanza kuhangaika. Kwa hiyo wewe una madhambi. Sawa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ughnuhum ani sual fi hadha al-yawm, watajirisheni, watoshelezeni mafukara kutokana na kuomba katika siku ya Idi. Hii ni dalili kwamba hairuhusiwi kuichelewesha ile zakatul fitri kwa sababu ni kwa ajili ya chakula cha maskini. Sawa eh? Swali jingine ni mal asnafu allati tukhraju minha zakatul fitri wama miqdaruha. Anakusudia ni zipi aina za vyakula ambavyo inatolewa zakatul fitri kutokana na vyakula hivyo, lakini pia ni kiasi gani. Sawa. Swali hili yasema mal asnafu allati tukhraju minha zakatul fitri wama miqdaruha, ni zipi aina za vyakula ambavyo hutolewa zakatul fitri kutokana na aina hivyo za vyakula, lakini pia ni kiasi gani ambacho Muislamu anachotakiwa kutoa. Na sasa Sheikh, waradat ahadithu sharifatun, zimekuja hadithi takatifu nyingi, tuwadhihu, ambazo kwamba zinaweka wazi ma amara bihi Rasul sallallahu alaihi wasallam, vile alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ashabahu, kuwaamrisha masahaba wake an yukhrijuhu, kutoa min atima, katika vyakula, li zakati alfitri, kwa ajili ya zakati alfitri. Na tunasema wazi, watu wasitupake matope wakasema kwamba hawa mashehe wa kisasa wanapenda pesa sana, hawawaelekezi watu katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao ni kuelekeza watu katika pesa tu ili waendeshe wao matamanio yao. Tunasema kuwaambia Waislamu, na vyombo hivi vituchukue na maneno haya yafike kwa Waislamu wote ulimwenguni wanaosikia hiki Kiswahili na hiki Kiarabu ninachokisema, kwamba kuitoa zakatul fitri kwa chakula kile alichokitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi, ni bora zaidi. Umetabiki sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila wakati na yule unayempa asilihi kupewa hiyo design ya chakula katika vyakula ambavyo Mtume amevipointi hapa, nitavitaja hapa. Wakati ukubali na huyo mtu asilihi kupewa, nitafafanua mpaka mnielewe. Yaani twasema kwamba miongoni mwa design za vyakula ambazo au ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amevipoint ni zabibu. Zabibu, kwamba waweza wewe ukatoa zakatul fitri nini? Zabibu. Just imagine chama cha hao Waingereza, umeamka wewe na zabibu zako kilo 2.5 asubuhi, unampelekea muhitaji maskini, bibi kikongwe mwenye wajukuu zake wako pale, hawajui chai itatoka wapi, hawajui mkate wataupata wapi. Unawaambia zakatul fitri yangu hii, zabibu hizi. Wewe unaona zakatul fitri hii pamoja na kwamba ni sahihi, umetabiki sunna ya Mtume Muhammad, inasilihi kumpa yule bibi pale na itamsaidia na itamuondoshea ule udhalili wa kuomba, asende kuomba tena. Dini ya Uislamu ni dini ya watu wenye akili, afala taaqilu. Leo nawauliza nyie swali, siku zote nawapa nafasi mnihoji. Leo langu mimi moja hapa, watukufu wa Islam, mnaona itakuwa hizi zabibu zimefiti? Alhabibi, zimefiti zabibu hapo? Zabibu ni sunna, lakini kwa kweli mtu asubuhi ile kaamka kakaa pale anasikia hoja, asema alhamdulillah, mkarimu wangu huyo anakuja, Sikukuu hii itakuwa ni nzuri mimi na wajukuu zangu. Wewe unakuja na mfuko wa zabibu, unamwambia bibi, haya zakatul fitri, umewazidishia unyonge, umewapa furaha. Kwamba bana akatuletea zabibu. Yaani na maana nyumbani kwake kuna zabibu huko ndo anakula Idi leo. Au huko kuna vyuku, kuna chai za maziwa, vyapati na vitu vingine, huko kuna ghasia. Mimi ndo nile zabibu kweli? Wewe umetoa zakatul fitri, lakini maskini haikusulihi zakatul fitri ile kwa yule mtu unayempa, haikusulihi, haimuondoshei udhalili wa kuomba. Atanyanyuka huyu, atakwenda kwa mtu mwingine amwambie, bwana, naomba mchele, naomba ngano, naomba sukari. Itakuwa malengo yale hayako sawa. Sisemi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hana akili kuliko sisi, sisemi hivyo. Nasema utizame swalahia, utazame swalahia kule kusilihi, yani hapa nikitoa kipi itakuwa bora zaidi. Asema Sheikh, an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, kunna, asema Abu Sa'id al-Khudri sahaba wa Mtume, asema kunna, tulikuwa sisi, wakta an kana fina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati alipokuwepo na kati yetu Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, nukhriju zakata alfitri, tunatoa zakatul fitri, an kulli saghirin, kumtolea kila mtoto mdogo, wa kabiri, na mtu mzima, saa min taami, tunatoa pishi ya chakula, au saa min shairi. Angalia saa min taami, kuna watu Mtume akawaruhusu watoe chakula, na utafsiri hivi saa min taami, chakula, kwamba pilau saa imepikwa imegeuka kuwa chakula, akapewa maskini. Angalia salahia, haya ni mazingira yalichungwa, ikawa kwamba huyu bwana acha tumpikie hii kilo 2.5 yake, tumuungie kabisa pilau yake, halafu tumpelekee ili enjoy katika hii Idi. Asema tulitoa chakula, au saa min shairi, au tulitoa pishi ya shairi. Mazingira yalionyesha kwamba hapo patolewe shairi, ikatolewa shairi. Au saa min zabibi, au pishi ya zabibu, au saa min aqiti, au pishi ya unga wa maziwa, pishi ya unga wa maziwa. Yaani akili yako wewe haikuruhusu kufikiri kwamba hapo mahali ambapo Mtume aliruhusu papelekwe unga wa maziwa, pengine palikuwa pana mtu amejifungua au pana watoto wadogo wanaostahili kunyonya. Akili haikusafirisha ikakufikisha hapo kwamba Mtume alijali mazingira yale yaliyokuwepo pale, akaona hapa papelekwe chakula kinachoendana na hawa wahitaji. Hawa ni watoto bwana hawa, sawa. Sasa sisi ndo hatuhitaji kutazama salahia, twaruhusiwa kutazama salahia, sawa. Kwa hiyo hizo ndo asnaf. Na hadithi nyingine, warawa Abu Dauda an Abdullah ibn Thalaba radiyallahu anhu qala khataba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabla yawm al-fitr bi yawmin au yawmayn, alikhutubu Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam kabla ya Eid al-Fitr, ima kwa siku moja au siku mbili. Faqala, Mtume akasema, addu sa'a min burrin au qamhin au sa'a min tamrin au sha'irin an kulli hurrin au 'abdin saghirin au kabirin, toeni zakatul fitri hali ya kuwa ni pishi kutokana na ngano mbichi ama ngano kavu, au pishi ya tende au shairi, tena mumtolee kila muungwana au mtumwa au mtoto mdogo au mtu mzima. Watukufu wa Islam, tunasema kwamba pishi ni kilo 2.25 mpaka kilo 2.5. Sawa? Pishi ni kilo 2.25 mpaka kilo 2.5. Anasema Sheikh, wal ahnafu wahdahum, wal ahnafu wahdahum, watu wa madhehebu ya Imamu Abu Hanifa peke yao, yarauna, wao wanaona, annahu, kwamba haliwashani, yajuzu dafu zakati alfitri naqda, kunafaa kutoa zakati alfitri pesa. Katika madhehebu manne, madhehebu ya Imamu al-Azam Abu Hanifa, madhehebu moja inasema kwamba kuna juzu kutoa zakatul fitri naqda, hali ya kuwa ni nakdi, ni fedha ama dhahabu, yani pesa. Lianna nukuda, kwa sababu hakika pesa Kad takunu anfaa lilfuqara, huwa wakati mwingine zikawa zinawanufaisha zaidi mafukara. Shekhe anasema, na mimi ninanukuu na ninaweka kidole, tusije tukaambiwa tunapenda pesa sisi. Wa hadha, na mtazamo huu wa Hanafia, ma yasiru alayhi mudhamu sukani almuduni, ndiyo mtazamo ambao wanakwenda juu ya mtazamo huu watu wakazi wa nchi nyingi ulimwenguni, sio hapa Tanzania. Wa hadha, anasema dokta, na mtazamo huu wa Abu Hanifa, ma yasiru alayhi mudhamu sukani almuduni, ndiyo mtazamo ambao wanakwenda juu ya mtazamo huu wakazi wa nchi nyingi ulimwenguni. Lianna hadha huwa alaisaru lahum, kwa sababu hakika hili ndo jepesi zaidi kwao wale watoaji, ile kuchunga yale mazingira kwamba huyu wa kupewa unga wa maziwa au yule wa kupewa tende au huyu apewe zabibu au huyu apewe chakula au huyu, mtu anaona ile kuchunga, mimi nitapata tabu kuchunga, kupeleleza, nikimpa huyu thamani ya hizo kilo 2.5 kama shilingi 10,000, si ndio? Kilo 2.5 maana mchele sasa hivi shilingi 3,000. Kwa hiyo 6,000 sio 7,000 ni 10,000. Kwamba nikimpa huyu shilingi 10,000 atajiseti yeye mwenyewe haja yake iko wapi, atakwenda kwenye hiyo haja yake. Kama haja yake ni unga wa maziwa atakwenda kununua, kama haja yake ni mchele atakwenda kununua, kuliko mimi kuanza kufanya taftishi, bahthi, research, nachunguza napeleleza kwamba huyu ana nini leo, nini ndo hana, nikakichukue ili nimletee. Utachelewa. Sawa? Sawa. Na anasema shekhe hapa, amma almalikiyatu washafiiyatu walhanabila, ama wafuasi wa Imam Malik na Imam Shafi na Imam Ahmad ibn Hanbal, fayarauna anna dafa zakati alfitri, wao wanaona kwamba kutoa zakati alfitri takunu min ghalibi quti albalad, ni kwa chakula kinacholiwa mara nyingi katika mji. Sawa eh? Ni kwa hicho chakula, sawa eh? Kwa hiyo watu watatoa. Na wanaopewa zakatul fitri ni wakina nani? Wa maswarifu sadaqatil fitri, matumizi ya zakatul fitri, kwa maana wanaopewa zakatul fitri hum masarifu zaka, ni wale wale wanaopewa zaka ya mali, alladhina jaa tahdiduhum fi qawli ta'ala, ambao kwamba kumekuja kutajwa kwao na kupangiliwa kwao na kutambulishwa kwao ndani ya neno la Mwenyezi Mungu aliposema innama sadaqatu lilfuqara, akasema vinginevyo zaka sadaka ni za mafukara, walmasakin na maskini, walamilina alaiha, na wale wenye kutumikia zaka, walmuallafati qulubuhum, na wale wenye kuzoeshwa nyoyo zao, wa fi riqabi, na wale watumwa ambao kwamba hata kuzikomboa shingo, walgharimina, na wenye madeni, wa fi sabilillah, na katika njia ya Mwenyezi Mungu, wa binisabili, na kwa msafiri. Kwa hiyo utampa fakiri. Fakiri ni yule ambaye kwamba kwa mtazamo wetu sisi wa Kishafii anahitaji yeye ili aweze kujikimu kwa siku apate shilingi 10,000, lakini anapata shilingi 2,000 mpaka 2,500. Yeye ili aweze kuishi atakiwa apate shilingi 10,000 kwa siku, sawa? Lakini akifanya misere yake yote apata shilingi 2,500. Huyu ni fakiri, atakiwa apewe zaka. Ukimkosa fakiri, yuko maskini. Maskini ni nani? Maskini ni yule ambaye kwa mtazamo wa Mshafi, yeye ili aweze kujikimu kwa siku ataka shilingi 10,000, lakini apata 5,000, amezidi, yuko zaidi ya fakiri. Sawa? Na ndio sisi sote wakuta mtu kwamba kwa siku anatakiwa kwa wastani kwa familia yake aliyokuwa nayo nyumbani ili aweze kuwalisha na kuwaposha ni kwamba atakiwa apate shilingi elfu labda 30 kwa siku, lakini anapata shilingi 15,000, apata shilingi 10,000, ndio mihangaiko yake. Kwa hiyo watoto wanarushwa rushwa tu, badala ya kula mara 4 5, anakula mara moja ama mara mbili. Chelewa chelewa tunakula saa 9 9 basi mpaka kesho tena saa 9.
Hawa wanakula mara mbili, asubuhi na saa 11 basi, sababu watu ni mafukara, kwa hiyo atapewa. Wala amilina alaiha, wenye kutumika juu ya zaka ni wale ambao kwamba wametumwa kwa ajili ya kukusanya zaka na wametumwa na waliul amri, yani qadhi, mufti, sawa, msimamizi wa Kiislamu, amiri almu'minin wa Waislamu, kiongozi wa Waislamu kwa watuma, basi hawa watakuwa ni wala amilina alaiha. Tunaweza tukasema kwamba kundi hili katika wakati wetu halipo au wako wachache sana, si ndio? Sababu hakuna watu bado wameteuliwa rasmi kwamba hii ni mamlaka ya kukusanya zaka na mamlaka zinazostahiki. Walmuallafati qulubuhum, wale wenye kuzoeshwa nyoyo zao ni wale watu ambao kwamba wamesilimu hivi punde. Mtu ni Muislamu mpya atapewa hiyo zaka, hata kama ni tajiri, aone kwamba Uislamu ni mtamu, Uislamu ni mzuri, Uislamu ni dini ya ushirikiano. Wa fi riqab, hawa ni watumwa ambao walikuwa wametekwa, wataka kuzikomboa shingo zao kutoka katika mikono ya maadui. Ni katika zama zile za vita baina ya Waislamu na makafiri, wanapigana. Kwa hiyo wametekwa hao Waislamu, wako katika mikono ya mafukara, wamepewa masharti kwamba mkitoa kiasi kadhaa cha pesa taachiwa huru. Kwa hiyo hawa wapewe zaka, zakatul fitri na zakatul mali, ili wajikomboe, wanasuke, waondoke pale. Hawa wanawachuoni wamewafananisha hivi sasa na watu waliokuwepo kwenye vizuizi, kwa maana magereza na nini, sawa. Wamefananishwa, mtu kawekwa huko kwa bwana, wewe mpaka utoe faini kiasi kadhaa ndio utaachiwa huru. Kwa hiyo wanaweza wakapewa ili waweze kujikomboa. Walgharimina, na wenye madeni. Wenye madeni hawa wamefafanuliwa katika sharia. Ni mtu ameingia deni yeye kwa ajili ya kuiposha familia yake. Familia haina chakula, akastadini akachukua deni ili familia yake ile. Au ameingia deni yeye kwa ajili ya kuhasmu nizaa, kuamua ugomvi. Walikuwepo watu wanadaiana, mmoja mdai mwingine, anayedaiwa hana uwezo wa kulipa, anayedai ana jazba, wameingia katika hisam, wanapigana. Wewe ukaenda pale ukastadini, ukachukua deni, ukampa yule, haya mlipe, wewe una deni. Kwa hiyo ni madeni yenye sura kama hiyo, sawa, ni madeni ya kidharura. Sio wewe chakula kipo nyumbani, mambo yote yanakwenda taratibu, umeenda kuchukua hela kwenye vikoba huko tena za kulipa kwa riba, halafu sasa mimi pia na madeni sio nini na nini. Wa fi sabilillah, na katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani zaka zipelekwe katika kupeleka mbele dini ya Mungu. Kwa hiyo ilikuwa wakati ule wanapewa wale askari wanaokwenda vitani, kwa maana zaka zinunue silaha, zinunue mavazi ya kivita, chakula chao, ili waipiganie dini ya Mwenyezi Mungu. Hawapo. Imamu Ahmad bin Hanbali anasema kama hawa waalimu wanaosomesha dini, hawa waalimu wanaosomesha hadithi, kama hivi mimi nimekaa nasomesha, sio kasema najitaja, amesema Imamu Ahmad bin Hanbali, sawa, asema kama hawa hawamo katika sabilillahi hivi sasa, hakuna tena sabilillahi, ifutwe. Anasema Sheikhul Madhhab, Imamu al-Aimma, Imamu Ahli Sunna wal Jamaa, Imamu Ahmad ibn Hanbal, asema wapewe wale watu waliokaa kitako wanaisomesha dini ya Mungu, hao ndio sabilillahi. Na yeye akawahusu kabisa watu wanaosomesha somo la hadithi, sikwambii wanaosomesha Qur'ani yenyewe, sikwambii wanaosomesha sharia, sawa. Kwamba mwalimu amekaa anafundisha watoto Qur'an na nini, hawapewi zaka. Atapata wapi huyo mwalimu huyo kodi ya kulipa pango lake? Atakula nini? Watoto wake watapata wapi hiyo sikukuu? Ataishi vipi? Ilikuwa inatakiwa basi, kama hakuna hilo fungu la kuipeleka dini ya Mwenyezi Mungu mbele, hata ili fungu la zaka tuliwasaidie wale walimu wa madrasa waweze kupeleka mbele hii dini ya Mwenyezi Mungu, angalau tubabaishe babaishe kama hivi. Ile kwamba mwalimu umekaa na kitabu unasomesha, ndo nusra yetu. Kitabu hiki kikiondoka, mchezo huu kama mnauona ni mchezo, tukiuacha tusubiri kuangamia. Yaani hamna mwalimu anayekaa kudarisisha hivi akafikisha ujumbe wa Mungu na mtume kwamba watu wote wawe ni wapige. Maana watu wasema sasa, kwani hao walimu wenyewe wa madrasa hawaendi kufanya kazi huko? Hawaendi kufanya kazi. Kuna mmoja nimemsikia yeye mwenyewe ni mtu wa mipira, alipwa kwa habari za mpira, Halafu asema anawakandia walimu wa madrasa, walimu wale mmezidi sana kuomba omba bwana, mnasubiri zaka na nini, nendeni mkafanye kazi bwana. Si unaona mimi nafanya kazi, mimi niko kwenye mpira nafanya kazi. Wewe unafanya kazi gani kwenye mpira? Unafanya kazi gani? Mbona wewe kwa hilo hilo lako tu la huko kwenye mpira wapata hela wewe? Walipwa tena, sio wazipate, walipwa wewe, walipwa kabisa, mshahara na gari umepewa na nyumba. Huyu mwalimu kwa hili kubwa analolifanya la kuwasomesha watoto Qur'ani na kuipigania dini ya Allah na kuifundisha kama hivi, huyu ndo hili si jambo, akatafuta jambo jingine litakalompa hela. Hili si jambo hili. Hebu Waislamu turudini, sawa. Nimalize darasa hili ambalo limekuwa ni refu lakini ni muhimu na hakuna budi, lazima tulipite kwa kipengele cha mwisho ambacho profesa anasema hapa, wala yajuzu lilmuzaki, wala hakujuzu kwa mwenye kutoa zaka, naklu sadaqatil fitri, kusafirisha zakatul fitri min baladihi ila baladin akhar, kutoka katika nchi yake, kutoka katika eneo lake kuipeleka katika nchi nyingine ama eneo jingine, illa limubarririn qawiyin, isipokuwa kwa kisababishi chenye nguvu madhubuti. Na shekhe akavitaja visababishi vinavyoruhusu kusafirishwa zakatul fitri. Asema ka ayankulaha, kama vile kuisafirisha zakatul fitri liqaribin lahu muhtaji, kumsafirishia ndugu yake ambaye ni muhitaji. Unatoa zakatul fitri lakini unataka kumpa ndugu yako, sawa, ambaye wewe huwajibikiwi na kumlisha, sawa, lakini yeye naye mambo yake magumu na nini, basi kumpa wewe ndugu yako ni bora zaidi. Hata kama yeye yuko mbali, msafirishie. Wewe uko Tanzania, yeye yuko Uingereza, akakutumia bwana, bora nimpe ndugu yangu zakatul fitri hii. Au ka an yakuna ahlul baladi alladhi yaishu fihi, au kama vile kuwa watu wa ile nchi ambayo yeye anaishi ama mji ambao yeye anaishi, halatuhum maisura, hali yao ni nzuri. Unakaa katika eneo, wenyewe watoto wa mjini wanasema eneo la kishua, uko unapokaa wewe, kila unayemuona sio mchezo, unajiona wewe mwenyewe ndo maskini. Basi utaisafirisha ya zakatul fitri ije kwa watu wenye kuhitaji, sawa, na itakuwa bora zaidi. Haya ndiyo ambayo naona ni muhimu kuyafikisha. Labda nitoe nafasi ya nyinyi mnihoji maswali kabla hatujasoma Ikhlasi 11 kwa nia ya kuwarehemu mashehe wetu wote hawa maprofesa, maulama, kina Aljamal, kina Dr. At-Tantawi rahmatullahi alayhi, kina Sheikh Muhammad Ayub na mashehe zetu wote ambao wametuhifadhia dini mpaka leo tumeipokea na tunaishi kwa uelewa wao na mafundisho yao. Na sisi pia kadhalika tuna ndugu zetu na jamaa zetu, tunataka ndani ya hii Ramadhani tuwaombee rahma za Mwenyezi Mungu na msamaha, Mungu awasamehe, lakini kadhalika Mwenyezi Mungu atutengenezee majambo yetu mbalimbali. Kuna majambo mbalimbali tumekwama, hali zimekuwa ni ngumu, mvua hazisomeki, mazao yamedondomea, bidhaa zimekuwa hazinunuliki wala haziuziki. Wanaonunua wanalalamika na wanaouza wanalalamika kwamba hii bwana sijui nitaiuza bei gani, maana hiyo bei ndio inunulia, la haula wala quwwata illa billah. Na mnunuzi sasa nitanunuaje hii? Kwa kweli hapa hakuna mafar isipokuwa tukimbie kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa baraka ya darsa hizi Qur'an tulizojifunza mwezi mzima, lakini kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atukidhie haja, atutengenezee majambo. Lakini kabla ya kusoma hizo Ikhlas 11 kwa nia zote hizo, tutoe kipengele cha maswali kama watu watakuwa wana maswali ima kuhusiana na zakatul fitri ama kuhusiana na Uislamu kwa kifupi, tujibu, na inshallah baadaye tuingie katika dua ya khitamu inshallah. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nime hapa katika kuisafirisha zaka, kwa mfano unaye ndugu yako ni wa karibu sana na ni muhitaji wa ile zaka, lakini na unapoishi pale karibu jirani pana muhitaji vile vile, sawa?
Naam. Naam.
Ni bora ipi kutekeleza katika kumfikishia zaka?
Lililo bora ni kumfikishia ndugu yako ambaye sawa ni mhitaji. Anasema kwamba yeye ana ndugu yake ambaye kwamba ni mhitaji, anastahili kupewa zakatul fitri na ni mhitaji, lakini katika eneo analokaa kuna mtu mwingine ambaye si ndugu yake, Naye vile vile ana sifa bora. Ni vipi? Jawabu, bora ni kumpelekea ndugu yake hata kwa kumsafirishia. Sawa, kwa sababu Mtume Muhammad anasema as-sadaqatu ala dhi qarabatin yadhufu ajruha marratayn. Sawa, sadaka kumpelekea ndugu yako malipo yake yanazidi mara mbili. As-sadaqatu ala al-miskini sadaqa, hadithi nyingine Mtume anasema sadaka kumpa maskini wapata thawabu za sadaka. Wasadaqatu ala dhi qaraba, lakini sadaka hiyo hiyo kumpa maskini ambaye ni ndugu yako sadaqatun wasila, ni sadaka na ni kuunga ule udugu wenu. Kwa hiyo ala kulli hal, kwa mafundisho sahihi ya dini, kumpelekea yule ndugu yako ni bora zaidi kuliko kumpa yule maskini ambaye kwamba yuko pale karibu. Wallahu a'lam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Swali langu linakuja katika wale watu ambao wanapaswa kutolewa zaka.
Naam.
Ukasema kwamba katika watu ambao unawamiliki katika nyumba yako, ukawa labda wafanyakazi au kuna watu wamekuja wakawa wanaishi pale.
Naam. Naam.
Je, katika wale wafanyakazi ikawa ni Wakristo au wa dini nyingine, je, nao wale wanapaswa kutolewa zakatul fitri?
Swali zuri. Sema katika jumla ya anaowamiliki, sawa, kuna ambao kwamba si Waislamu, labda katika wafanyakazi wake si Waislamu. Je, wale ambao kwamba si Waislamu wanatolewa hiyo zakatul fitri? Jawabu ni kwamba hawatolewi, kwa sababu wao tu si Waislamu. Sawa, kwa sababu kwa malengo ni mawili: kumsafisha yule anayetolewa na kumlisha yule maskini. Yule kafiri wamsafisha nini? Sawa. Kwa hiyo jawabu ambalo halina kigegezi na wanalisema wanawazuoni wengi katika vitabu, hawatolewi wala hawapewi wasiokuwa Waislamu. Hawatolewi zakatul fitri wala hawapewi zakatul fitri wasiokuwa Waislamu. Wallahu a'lam. Naam. Na swali la tatu pale witi.
Assalamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Swali langu ipo kama yule bwana, hawa tunaokaa nao majumbani madada wasaidizi wa kazi.
Ndio.
Wapo ambao tunawalipa, inamaanisha tunawalipa katika kuwapa ujira wao, watatoa zaka kutokana na ujira wao, tunawajibikiwa sisi kuwatolea katika hiyo zaka.
Ndio. Pia ni swali zuri. Pia ni swali zuri. Yeye anasema kwamba kwa mfano kuna baadhi yetu wana wale madada wa kazi au makaka wa kazi ambao mmefanya nao mikataba ya ajira kwamba bwana, mimi nakuajiri fanya kazi hapa kwa ujira kadhaa. Sasa zakatul fitri huyu atatoa yeye mwenyewe kutokana na ujira wake, ama utamtolea wewe kama bosi mtawali wake? Jawabu, wewe bosi ndo watakiwa utoe. Jawabu, wewe bosi ndo watakiwa utoe. Usipotoa wewe, yeye mwenyewe ndo anawajibikiwa na kutoa. Na wewe kama humtolei umwambie kwamba bwana, mimi sijakutolea zakatul fitri, ili yeye mwenyewe atoe. Kama ambavyo serikali inawajibikiwa na kuwatolea wafanyakazi waajiri wake, wale wafanyakazi wake watolee zakatul fitri. Kama ambavyo mkurugenzi na meneja sio mwenye kampuni na nini ana wafanyakazi wale wote wanatakiwa wale wote, kwa sababu yeye ndo anayewalisha. Kwa kule kuwaajiri, wewe ndo unayewalisha wewe. Au hapo hapaeleweki vizuri? Panaeleweka tu. Yaani uko umemwajiri mtu wamlipa, basi wewe uelewe kwamba huyo mtu wewe ndo unayemlisha. Hicho anachokula huko nyumbani kwake watoa wewe. Sawa? Kwa hiyo wewe kama ni meneja, ni bosi, ni mmiliki wa kampuni, una wafanyakazi, wewe watolee. Kwa sababu uwezo wako hamna, umeishia sehemu fulani, sawa, utawaambia bana, mimi nimewatolea hawa wengine, malizieni huko. Toa. Na wao wenyewe watatoa. Na
Lakini huyu mwajiriwa anapokea mshahara. Je, katika fungu lake la mshahara na yeye si anawajibikiwa kutoa ile zakatul fitr?
nimeshajibu hilo swali Sharif Alawi. Walirudia tu kwa sababu ndio maana nikauliza kwani sieleweki hapa?
Kidogo hivi
Yeye sawa, sema kwamba yeye katika lile fungu lake kama endapo haijatolewa hiyo zakatul fitr anawajibikiwa na kutoa. Jawabu, anawajibikiwa. Si tayari analo fungu na ana uwezo na ana chakula cha kujikimu, anawajibikiwa, atatoa. Wallahu a'lam.
hapo, kutoka naye si ana familia yake inamtegemea.
Yeye na hiyo familia yake hiyo wote wanamtegemea bosi, wewe tu ndio uoni. Yaani kamera yako haimuliki vizuri. Wewe unaona kama wale familia yako wanamtegemea huyu. Wale familia wanamtegemea huyu bosi. Huyu bosi si ndo anaolipa mshahara alafu watu wanakula huko. Kwa hiyo huyu bosi ndo anaelewa watu wote. Sawa? Lakini mpaka utulie ndo ukitizama ndo utaona kumbe mimi bosi ndo anaendelea. Ushafahamu? Akikulipa ule mshahara na nini ndo mambo yanakwenda. Sawa, ingawaje wewe ule mshahara sio hisani, ni haki yako kwa kazi unayoifanya. Lakini lazima uelewe kwamba huyu bwana ndo mheshimiwa wangu. Ndo nidhamu hiyo iwepo. Yaani hapo uweze ukapata kasa iwe kwamba huyu bosi hahusiki, anahusika tu. Anahusika tu, lakini ataka kidogo patikane uelewa. Inshallah.
Sasa shekhe, bosi anaambiwa sio familia, atamtolea yule mfanyakazi wake basi.
Na yule mfanyakazi wake, yule atamtolea huyu huwatolea wale familia katika lile fungu lake, na atawatolea.
Sasa watu nyumbani wale.
Atawatolea. Sasa umeniweka wazi vizuri, mshike wale wenye uelewa. Atawatolea yeye. Yule mwenyewe katika mshahara wake atawatolea wale wanaomtegemea yeye. Tumeelewana? Tusomeni Ikhlasi 11 kwa nia zetu zote hizo, kurahamu, kumwomba Mwenyezi Mungu wepesi, Mungu atukinge na matatizo mbalimbali ya maradhi, ushoga na mitihani mbalimbali, na kututengenezea nchi zetu na kila kitu. Ala hadhihi niyati wa bismillah suratul Fatiha wal Ikhlas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم أجزل وأوصل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم، وما هللناه وما كبرناه وما حفظناه وما صليناه على حبيبك محمد صلى الله عليه وسلم، هداية نازلة وبركة شاملة نهديها إلى روح سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع إخوانه وآبائه من الأنبياء والمرسلين، وإلى أزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، وإلى آل بيت رسول الله أجمعين، وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسيدنا الحسن والحسين وجميع صحابة رسول الله أجمعين، وإلى أرواح العلماء والأتقياء والصالحين، وإلى أئمة الأربعة المجتهدين، وإلى خاصة أرواح مشايخنا وأساتذتنا ومعلمينا وإخواننا في الدين، وإلى خاصة أرواح شيخ محمد بن شيخ أيوب، شيخ أيوب الخميس، شيخ طنطاوي، شيخ الجمل، وكافة أرواح الشيوخ والعلماء العارفين، وإلى أرواح إخواننا في الدين من آبائنا وأجدادنا وأعمامنا وعماتنا ومشايخنا ومعلمينا وذوي الحقوق علينا من أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه وأحسن إليه وحاطت به شفقة قلوبنا، وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم أجزل وأوصل ثواب هذه القراءة إليهم. اللهم اجعل ثواب هذه القراءة فداء لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، ومن أهوال يوم القيامة، ومن عذاب القبر، واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك مع عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم افعل بنا بهم عاجلا عاجلا في الدين ودون الآخرة لو أهل، ولا تفعل بنا مولانا ما نحن لو أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم ربنا اغفر لنا لإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم ربنا إنا نسألك ألا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عدوا إلا قهرته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا طالب علم ورزق إلا رزقته علما ورزقا وافعا، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا رقاب آبائنا وأمهاتنا أجدادنا من النار، واجعلنا من المتقين الأخيار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم، واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم، ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. فرج علينا وعلى جميع المسلمين بفضلك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. قبول الله. إلى اللقاء. اللهم صل على سيدنا